Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillaha fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Aliye hapa mbele yenu ni mwanafunzi kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia Diani Mwamtenda. Kwa majina naitwa Asia Kibwana Ramadhan. Ningependa kuchukua fursa hii kuzungumzia mada fupi ya kuhusu ubora wa elimu ya kisheria. Fadhila za elimu ni nyingi mno, nami nitazinukuu kwa uchache wangu wa elimu alionipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, wako sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Je, wako sawa wale waliokuwa na elimu na wale wasiokuwa na elimu? Yani, wako sawa wale waliokuwa na ujuzi na wale wasiokuwa na ujuzi? La yastawiyani mathalan. Na kwa uhakika wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ad-dunya mal'unat mal'unu ma fiha illa dhikrullah wa mawalihi wa ulama au mutaallima. Kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alisema alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, akisema dunia imelaaniwa na vimelaaniwa vilivyomo ndani yake, na vilivyomo ndani yake ni miongoni mwa wanadamu, majini na viumbe tofauti tofauti. Hawa wote wameingia kwenye laana ya Allahu tabaraka wa taala, isipokuwa wanaomtaja Mwenyezi Mungu, wanaofanya dhikr fi kulli hal ni wale watu wema, na wanaotunga vitabu vya dini, wanaoilingania dini ya Kiislamu na vipenzi wake kama Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Musa alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wa mwisho ni mwanachuoni anayeisoma elimu sharia ambaye kwamba ni mimi na wewe. Na kwa hadithi iliyopokewa na Abi Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, inasema An Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man salaka tariqan yatlubu fihi ilma salaka Allahu bihi tariqan min turuqil jannati wa innal malaikata latad'a ajnahataha rida litalibil ilm wa innal alim la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ard wal hitani fi jawfil ma wa inna fadlul alim ala al abid kafadlil qamar laylatul badr ala sa'iril kawakib wa innal ulama warithatul anbiya wa anna al anbiya lam yurathu dinaran wala dirham warathuhu al-ilm faman akhadahu akhadha bi haddan wafiran. Akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wa Tirmidhi.
Kutoka kwa Abi Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alisema alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, akisema, mwenye kushika njia akiitafuta ndani yake elimu, Mwenyezi Mungu humsahilishia njia miongoni mwa njia za peponi. Mwenyezi Mungu humsahilishia mwanachuoni anayetafuta elimu sharia njia miongoni mwa njia za peponi. Jamani, ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni kuingia motoni si kutaka kwake. Na hakika mwanachuoni hutakiwa msamaha na vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Mpaka samaki waliomo ndani ya maji humtakia msamaha mwanachuoni. Kama samaki waliomo ndani ya bahari, waliomo ndani ya mto, waliomo ndani ya ziwa, waliomo ndani ya fish pond. Hawa wote humtakia msamaha mwanachuoni. Kwa sababu mwanachuoni hufanya madhambi madogo madogo, lakini samaki waliomo ndani ya maji humwombea Mwenyezi Mungu ili asamehewe madhambi yake. Hatuoni huu ni ubora mkubwa kwa yule mwenye kuitafuta elimu ya Kiislamu? Na hakika malaika hufinua mbawa zao wakiwa radhi na yule mwenye kutafuta elimu. Na hakika ubora wa mwanachuoni juu ya waja wengine ni kama ubora wa mwezi katika usiku wa 15 na 13 juu ya nyota zinginezo. Katika usiku wa 15 na usiku wa 13 huwa mwezi ni full moon. Hapa sasa huwa na mwangaza na nuru unaomulika nyota zinginezo. Mfano wake ni kama mwanachuoni aliyekuwa na nuru na mwangaza unaomulika nyota, unaomulika waja wengineo. Na hakika mwanachuoni alirithishwa ilmu, na hakika mitume hawakurithi pesa, mali wala nyumba, bali walichorithi ni ilmu. Je, ndugu zangu Waislamu, kama wenzetu waliotangulia walirithi ilmu, je, mimi na wewe tutarithi nini? Kama tutarithi ilmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayerithi ilmu basi yeye amechukua fungu kubwa la ubora wa ilmu. Imetolewa na maimamu watatu, Ibn Majah, Abu Daud na Tirmidhi. Na kwa kumalizia na hadithi fupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, utlubul ilmu walau bisin fa inna talabal ilm faridatun ala kulli muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, itafuteni ilmu japokuwa iko China, kwani kuitafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu. Tuitafuteni ilmu hata kama iko nchi ya mbali, ili tupate fadhila zake na ubora wake. Ndugu zangu Waislamu, tujitoleeni muhanga kwa ajili ya kuitafuta hii ya ilmu sharia. Tujitoeni majumbani kwa sababu ya kuitafuta hii ilmu bora ambayo kwamba ni ilmu ya Kiislamu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna dhalamna nafsan dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya muqallibul qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarriful qulub sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alayhi wa hadha. Assalamu alaykum wa afwa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.